Kwa namna ya pekee kwa uhai aliyomjalia padri wetu Vedastus na kwa wito wa upadre aliyopenda kumshirikisha, na hivi akajitoa na kusikia sauti ya Bwana na akawa tayari katika kumhudumia kupitia ndugu zake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amemuimarisha hata katika maumivu yake na mateso yake, lakini sikumsikia akikata tamaa. Nakumbuka wakati nimemuita na kumwambia aweze kwenda katika masomo ili pia apate fursa ya kuweza kupumzika kidogo, kuna maneno aliyoniambia ambayo nayakumbuka. Akaniambia, Askofu, sasa katika umri huu huko ninakwenda tena kufanya nini? Nikamwambia elimu haina mwisho. Akaniambia, unajua na mimi nimefikia pale ambapo ndugu zangu karibu wote waliondokea hapo hapo. Sikufanya utafiti, lakini neno hilo nalikumbuka, na nilichomwambia nikamwambia, usiseme hivyo, ishi tu kwa matumaini, kwa sababu hatujui siku wala saa. Nikamwambia, mama, nilisikia amekuwepo kwa muda mrefu na umekaa naye muda mrefu, basi uone kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango nawe pia, kama alivyokuacha ukae na mama kwa miaka yote hii. Akaniambia, nashukuru, napokea kwa nafasi hiyo na nitakwenda kufanya kile kinachowezekana. Na kwa kweli alienda akarudi. Nakumbuka alipokuja alikuja na alba moja. Mnafahamu alba hii kanzu tunayovaa wakati wa ibada ya misa. Akaniambia, shukrani yangu nakupatia hii, unapoadhimisha misa basi utaniombea. Basi amekuwa ni mtu wa imani, amekuwa hakati tamaa, hachoki. Lakini aliporudi nikamwambia, sasa uende pale Kiganza. Akaniambia, lakini nafikiri na mimi pia nahitaji kulelewa, nikae pia chini ya mtu, kwa hivyo usiniache muda mrefu. Najua alikuwa anaendelea na matibabu yake. Kwa kweli kuumia kwake mguu ambako kumekuja kupelekea na mengine kufahamika humo, lakini amekuwa anakwenda kwa matibabu pia kule Dar es Salaam, na hasa akipata mazoezi ile physiotherapy wanaita Waswahili, kwa ajili ya viungo na mishipa. Kumbe pengine hayo hayo ambayo yalikuwa hajagundulika ndiyo pia yalikuwa yanamsumbua kwa nyakati hizo. Tumesafiri mara kadhaa pamoja, na hivi napenda pia kwa fursa hii ninapomshukuru Baba Askofu Mkuu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kuwa nasi. Najua alikuwa amekuja akiwa na ratiba yake, lakini tukio hili lilipotokea akasema basi nitaahirisha mengine tuweze kwenda kusali pamoja na kumwombea ndugu yetu. Baba Askofu Mkuu, asante sana. Ninapenda kuwashukuru pia madaktari hao ambao wamemhudumia tangu hapa Kabanga na wakampa rufaa ya kwenda kule Bugando, lakini hata kabla ya hapo wale ambao walimsaidia kwa namna ya pekee katika nyakati tofauti kule Dar es Salaam, na wengine waliompokea kule akawa anaishi vyema na kuweza kufika katika matibabu na mazoezi. Wote hao, bahati mbaya wengine sina namba zao, lakini najua wamepata habari ya msiba huu, na hivi shukrani zetu sote kwa pamoja ziwaendee wote hao. Niwashukuru madaktari tangu alipoumia kule Kibondo, najua alikuwa anapata tiba kule kwa Daktari Donasiano, na Mpaka walipomshauri aje kwa matibabu zaidi hapa Kabanga, na baadaye wakaona pia aende kule Bugando. Basi madaktari, manesi na wahudumu wote ninasema asante kwa niaba ya jimbo, asante kwa namna ya pekee kwa niaba ya mapadre wenzake wote ambao tumekuwa karibu naye, kama ninyi pia tulivyowaalika tumuombee na mkawa mnaendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Lakini kumbe kwa mpango wake alikuwa anamhitaji zaidi kule mbinguni, na hivi amependa kwenda kupumzisha. Niwashukuru mapadre. Mshikamano ambao mmeuonesha unatutia nguvu, na sisi sote tuendelee na mshikamano huo pamoja na waumini wote na wale wote waliojitoa kwa namna mbalimbali. Hayo ndiyo tunayoalikwa tunapoishi katika kanisa hili la kisinodi, yaani tutambue kwamba sisi wote ni washirika na tunashiriki, na kwa namna hiyo tunatenda ule wajibu wetu wa uinjilishaji, yaani kuwa wamisionari. Asanteni nyote na mapadre ambao mmemhudumia katika siku zake za mwisho hizi, kwa namna ya pekee ninawashukuru sana, kuanzia kule Kumweruro kwenda mpaka hapa Kabanga, kwenda kule Bugando, pamoja na madaktari wote ambao walikuwa wanamhudumia, na Padre Nyandwi, Dr. Jamhuri na wengine ambao walikuwa karibu, na wale ambao walikwenda kumhudumia kule kina Luvoya, kina Liberio, na hapa kina Father Mbibilila na wote waliofika kumuona, basi mpokee shukrani zetu. Masista, uongozi wa hospitali ya Kabanga, na hata baada ya kufikwa na msiba huu walipoleta mwili wake, basi waliweza kuupokea na kuhifadhi, na ndiyo maana mpaka sasa tuko hapa vyema kabisa, kwa sababu mwili huo ungeweza ukabaki hata hapo kwa muda mwingine mrefu zaidi. Tunasema asanteni sana. Wanafamilia, tunapoendelea kuwashukuru kwa tunda hili ambalo lilizaliwa katika familia yenu na mkawa tayari, ingawaje wengine pengine ni baba yenu mdogo, lakini baba ni baba, na hivi nanyi mlihusika kumsaidia na kushirikiana kwa pamoja katika kumwombea na kusikiliza mawaidha yake mengi aliyokuwa anawafikishia, na zaidi pia katika parokia zote alizohudumu na kama padre wa kanisa. Msihofu. Msemaji wa familia alitoa ombi na mlilisikia, lakini mjue kwamba familia ya padre sio ya padre huyo tu, ni familia yetu sisi sote. Na hivi tunaamini kwamba ninyi ni sehemu ya familia yetu, na tunajua kwamba huyu aliishi katika familia na ametoka katika familia, na sisi tukashirikishwa pia kwa kuwa pamoja nasi tukawa ni sehemu ya familia hiyo. Kwa hivyo kule Muhinda najua watawa wapo, mapadre wapo, na kama wanavyowahudumia waumini, lakini na ninyi wakijua kwamba hapa kulikuwa na padre, basi msisite kuwaendea na watawapa mawaidha na mafundisho ambayo mnatamani kuendelea kuyapata, na zaidi tutaendelea kuhudumia kama tunavyohudumia wote sisi, tukitambua ni familia ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru nyote waombolezaji ambao mmefika pamoja kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu. Nimefarijika. Niliona huko kanisani nikafikiri ni ninyi peke yenu, lakini walipokuwa wanakuja kutoa mkono wa pole, mmeona wangapi walikuwa huko nje. Ni wengi kuliko sisi tulioko humu ndani. Huu ni upendo mkubwa, inaonyesha ushirikiano mkubwa katika raha na katika taabu au matatizo kama haya. Tuzidi kushikamana na tuzidi Kuwa wamoja ili katika utume wetu na katika raha na katika matatizo kama haya, basi tuyasikie yote kwamba ni ya kwetu pamoja. Na kwa namna hiyo tutakuwa tunaishi kimatendo mwaliko huo wa kikanisa kama washirika, washiriki na wamisionari. Mwenyezi Mungu awabariki na awakirimie kwa ukarimu wenu na upendo wenu, na huo udumu daima katika maisha yetu. Kila mmoja asikie kwamba ninamshukuru. Pengine nimesahau kutaja mahali pa muhimu kabisa, lakini moyoni nyote mpo na namshukuru kila mmoja wenu. Padri ametangulia, na sisi tuendelee kujiweka tayari tukiwa tunaishi vyema. Yeye aliamini bila shaka kwamba hapa duniani ni mahali pa kupita, na alikuwa anajiandaa kwa maisha hayo ya umilele, ndiko nyumbani kwetu sisi sote. Kumbe matukio kama haya yatuimarishe, yatukumbushe kwamba tunapaswa kuishi kama wana wa Mungu na tupendane, tusameheane pale ambapo tunakuwa tumekoseana, ili tuweze kujiaminisha kwamba tunapofikia wakati ambao Mwenyezi Mungu anapenda, basi tumwambie niko tayari, mimi hapa, unitume katika maisha hayo ya kwenda kuishi pamoja naye. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani.